Uteuzi wa Bi Martha Karua kama mgombea mwenza wa kiongozi wa Azimio Raila Odinga kwenye uchaguzi mkuu ujao unaendelea kusherehekewa na wanawake katika kaunti ya Busia, huku wengi wakisema kuwa ni matumaini kwa juhudi za kuleta usawa wa kijinsia nchini. Kulingana na baadhi ya viongozi wa muungano ya wanawake katika kaunti ya Busia, wakiongozwa na Nancy Oloo, mwenyekiti wa hazina ya Uwezo Bi Alice Mudei na mwakilishi mteule katika bunge la Busia Zainab Muyoti, hatua Raila Odinga kumteua Martha Karua ni kitendo ambacho kitasalia katika historia kwa kuwa kimeonyesha dalili ya kumkomboa mwanamke nchini.
Mama atatetea hapo gender equality, kwa maana tumefinya kutoka parliament, walitaka 30% iwe ya wanawake kwa bunge, lakini haijafanyika.
Aidha, wamesema kuwa huenda Martha Karua akakomoa matakwa ya katiba ya theluthi tatu. Wakati huo huo, wameapa kumpigia debe kiongozi wa Azimio Raila Odinga ili kushinda kura ya urais na kuwezesha mwanamke nchini kuwa na sehemu.
Wamejaribu na haijafanyika, lakini kupitia kwa Mama Martha Karua najua watamsikiza.
Lakini hawakusikika, maana hawakukuwa na yule mama mtetezi mbele yao. Na kwa vile tuko na mama mtetezi ambayo tunalilia shida zetu, tunajua ya kwamba hata hawa women rep wenye tutachagua wataenda kuelekeza shida zetu huko mbele, na yeye atatatua kama mama, maana shida zenye mama wanapitia yeye anazijua kama mama.
Tena ule jenda tumefurahia sana, kwa sababu sisi huku nyuma mtu kama mimi hata hawakuangalii.
Sophie Waweru, Usemi wa Pevu.